Ndiyo, karibuni tena katika kipindi kingine tena hapa Koinonia Education, na tuko katika somo ya ufuasi, na kuanzia kipindi hiki tunaingia sehemu ya tatu, na sehemu ya tatu inaanzia na kipindi cha 6 hadi 15, na kuna mambo mengi ambayo tutayapitia hapa ambayo yanahusu wokovu na yanahusu kufanyia kazi wokovu yetu hasa. Na labda utasema kwamba lakini mbona wokovu ni bure, unapewa bure? Na hiyo ni kweli. Katika Waefeso 2 mstari wa 8 na hadi 10 tunasoma kwamba wokovu tunapewa bure. Ni kitu ambaye Mungu anatupatia na hatuwezi tukaifanyia lolote. Yaani hatuwezi tukaifanyia kazi tukastahili kuipata. Ni Mungu anatoa, hakuna hata mtu mmoja ambaye anastahili kupewa wokovu. Huwezi ukainunua hata kama una mali, ingawa katika historia kununua wokovu umekuwepo kama mtindo ya watajiri au wenye mali kuweza kujaribu kununua wokovu kwa njia hiyo, lakini haiwezekani. Biblia inasema wazi hiyo haiwezekani. Lakini kitu kingine ambayo tunaweza tukaona katika Biblia pia ni kwamba wokovu ni mwanzo, ni hatua ya kwanza katika safari ya wokovu. Na tutasoma sehemu nyingi kidogo katika Biblia leo katika kipindi hiki ambayo inaeleza kwamba wokovu sio kitu kinayotokea mara moja halafu hatuhitaji kufikiria tena, bali tunaona kwamba ni kitu ambayo tunahitaji kuifanyia kazi na kuishughulikia maisha yetu yote. Tutaanza katika Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 12. Katika sehemu ya mwisho inasema hivi: utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Utimizeni wokovu wenu kwa kutetemeka na kuogopa. Hiyo inaonekana kwamba wokovu ndio tunapewa na hatuwezi tukastahili, lakini kutimiza wokovu ni kuendeleza kile ulichokipata na kuidumisha ndani ya maisha yako, kusudi siku utakapokutana na Bwana uwe bado umo ndani ya wokovu. Unaona? Kwa hiyo ingawa wokovu unafanyika katika nafasi moja, wakati mmoja Mungu anapokuokoa, unapompokea, lakini baada ya hapo maisha yanaendelea na mambo ya nje yanaendelea kujaribu kushawishi kuondoka katika huu wokovu. Kwa hiyo unahitaji kufanyia kazi wokovu wa kulinda ile zawadi uliyoipata kusudi ukae nayo hadi mwisho. Kwa hiyo fanyeni kazi wokovu wenu, tunaambiwa tufanye hivyo. Kwa hiyo tunahitaji kufikiria tufanyeje kusudi huu wokovu udumu ndani ya maisha yetu. Kuna vita katika kukaa ndani ya wokovu. Watu watapenda urudi katika maisha uliyokuwa nayo. Kuna vivutio mbalimbali vya dhambi. Kuna mambo mengi ambayo yanajaribu kututoa katika ule wokovu na kupeleka nje ya wokovu. Tunahitaji kubaki ndani ya ile zawadi tuliyopewa na Mungu. Sasa tufanyeje? Kazi ya kufanya ni kujifunza juu ya Mungu, ni kushirikiana naye na kujitambua mwenyewe katika hali tuliyonayo. Tukiendelea na mambo hayo matatu kila siku ndani ya maisha yetu, kuna chance nzuri kwamba huu wokovu tuliopewa utadumu mpaka tutakapomaliza maisha yetu hapa duniani. Yaani kujifunza juu ya Mungu, kukaa karibu naye, kutafuta kuelewa yeye anataka nini na maisha yetu, kushirikiana naye kila wakati na kujitambua mwenyewe. Yaani kujaribu kutambua ni kitu gani ninahitaji kubadilisha au kushughulikia ndani ya maisha yangu kusudi nikae sawa na Mungu. Tuendelee kusoma Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 8 hadi wa 10. Inasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Kutenda dhambi ni kitu ambayo Tunatenda, labda sio kila siku, lakini katika maisha yetu inatokea mara kwa mara. Na ukianza kufikiria maisha yako, hata ukifikiria labda jana au leo hii au wiki iliyopita, kuna mambo fulani fulani ambayo umefanya, ambayo ulipofanya dhamiri yako ni kama ilikushtua kidogo, ilisema lakini hapa labda usingefanya hivyo. Na inawezekana ikawa ni kitu kidogo sana, labda neno moja ambayo umenena kwa mtu ambayo haikupendeza sana. Labda ulishtukia tu kitu ni kama vile ilitoka tu mdomoni, wala hukukusudia kibaya, lakini ulihisi kwamba pale ningehitaji labda kuwa nimezungumza kwa njia nyingine. Kwa hiyo kila siku tunatenda dhambi, mpaka dhambi ambayo ni dhahiri, ni kubwa, lakini hata hayo madogo madogo ni dhambi. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tunatenda dhambi. Sio kwamba tunakwenda kuua watu kila siku, sio kwamba tunafanya dhambi kubwa kubwa, bali ni yale madogo madogo ambayo hata sisi ambayo tumo ndani ya Kristo tunaangukia na tunayafanya. Tunahitaji kukiri hizo dhambi. Tunapoona kwamba jamani, hapa nimefanya kitu ambaye si kizuri, kiri mbele za Mungu moja kwa moja. Ikiwezekana kiri mbele za huyu mtu ambaye umemfanyia. Mara nyingi ni watu ambaye tunashirikiana nao, tunaonana nao, na unaweza ukahisi kwamba ningemuomba msamaha, ningemwambia kwamba kweli pale nilisema kitu ambaye haikuwa nzuri. Wakati mwingine ni watu ambaye unaonana nao mara moja tu, halafu hamuonani tena. Unaomba Mungu msamaha na unaendelea na safari. Kwa hiyo hapa wote tunapatikana. Hakuna mchungaji, hakuna askofu, hakuna mtu wa kawaida ambaye haanguki mara kwa mara. Wote tunaanguka. Kwa hiyo hiyo ni process, ni kazi ambayo tunahitaji sisi wote, sisi sote kila siku kufikiria jinsi tunavyoishi maisha yetu. Na inawezekana ni katika matendo, inawezekana ni katika mawazo, inawezekana ni mbele za Mungu au ni katika uhusiano na watu. Tunahitaji kukiri dhambi na tunahitaji pia kupokea msamaha. Tunapotenda dhambi, tunapokiri hiyo dhambi, Biblia inasema kwamba Mungu ni mwaminifu na anatusamehe. Kuna watu wengi ambayo wanapenda kukiri dhambi lakini wanashindwa kupokea msamaha kwa sababu ni kama wanajiona kama vile hawastahili ule msamaha. Lakini neno la Mungu linasema kwamba tunapokiri na tunapoomba msamaha, Mungu pia ni mwaminifu na anatupatia msamaha. Kwa hiyo katika hiyo kazi ambayo tunafanya kila siku, tunaanza kubadilika, kwa sababu unapokiri dhambi unajikumbusha juu ya hiyo dhambi, na inakuwa ni rahisi wakati hiyo dhambi inataka kukunyasa tena au kukuangusha tena, kuikumbuka kwamba ni dhambi na kujiokoa na yani kuacha kulitenda. Unaona? Kwa hiyo katika hiyo process ya kukiri, katika kukaa karibu na Mungu na katika kukaa katika hiyo hali ya kukiri na kuomba msamaha, na pia tunajitambua kama wanadamu na ule udhaifu wetu, kwa sababu ukianza kuona kwamba bana, kwa kweli mimi kila siku ninamuomba Mungu anisaidie nisichukie watu, unaanza kugundua kwamba una udhaifu katika eneo fulani, na unaweza pia kuombea hiyo sehemu na hata labda kuomba msamaha, msaada wa maombi kwa watu wengine wakusaidie kuomba juu ya hiyo kitu. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunapata uweza wa kujitambua wenyewe, na hiyo ni msaada katika maisha yetu. Sasa mimi nitakuachia sehemu ya kusoma kwa sababu ni sehemu ndefu kidogo, halafu tutaendelea na somo. Kwa hiyo ninaomba baada ya kuambiwa hiyo sehemu ya kusoma, simamisha kipindi kidogo, halafu uisome hiyo sehemu lote, halafu tutaendelea na kipindi. Ni Waefeso sura ya 4 na ni mstari wa 17 hadi 32. Kwa hiyo fanya hivyo, isome hiyo sehemu, halafu urudie kipindi tena. Nadhani umesoma sasa, na katika kusoma hapo unaona kwamba mabadiliko yanatakiwa kuwepo tunapookoka, tunapoishi na Mungu, tunapo kaa naye, Kuna kitu kinaanza kubadilika ndani yetu. Kwa hiyo si kawaida kubaki kama vile vile tulivyokuwa. Tukisoma hapa tunaona kwamba zamani tulivutwa na mambo mengi ambayo kwa kweli hayakutujenga. Yalikuwa ni maovu, yalikuwa yanaharibu, yalikuwa ya kipuuzi, ya kijinga, ya kiupumbavu. Yani tuseme maisha yale na vivutio vya zamani, kwa kweli hapa Paulo anasema kwamba ni mabaya moja kwa moja. Lakini pia anasema kwamba tusiendelee kukaa ndani ya hiyo hali, bali tubadilike. Kuna kubadilika wakati Mungu anaingia ndani yetu. Lakini pia tunaambiwa ondoa matendo ya zamani. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni Mungu anafanya hiyo kazi, lakini pia na sisi tunaambiwa tushiriki, tufanye kazi kusudi tutakasike, yani tuondoe yale mambo ya zamani ndani yetu. Kwa hiyo huwezi ukakaa tu kama mwanafunzi wa Mungu ukasema kwamba Bwana we, nimeanguka sawa, lakini Mungu atanisaidia, ni kazi ya Mungu ndani yangu, kwa hiyo asipofanya basi itakuwa ndo hivyo hivyo tena. Huwezi ukadai hivyo, isipokuwa wewe pia unawajibika katika kushughulikia wokovu wako kwa njia ya kukomaa katika huu wokovu. Tunaambiwa tutende matendo ya kiwokovu, na imeorodheshwa pale. Kuna mambo mengi: ukweli, upole, kubariki. Ukweli ni kitu cha msingi sana kwa Mkristo, kuwa mkweli katika yale yote tunayoyafanya. Na ukweli ndani ya mazingira au katika dunia ya leo mara nyingi ni tafsiri ya mtu. Lakini kwa Mkristo ukweli ni ukweli. Kile kilichofanyika ni ukweli, sio kujaribu kupindisha maneno kusudi kufae tena. Hapana, tunasimama ndani ya ule ukweli. Kwa hiyo tunabadilisha yale mabaya yaliyokuwepo na tunaweka mazuri mapya ambayo yameingia. Na yale mazuri mapya tunajitahidi kuyapa nafasi kubwa na kubwa zaidi ndani ya maisha yetu, na kwa njia hiyo tunafukuza yale mabaya. Kwa hiyo unapojipima kila siku, unapojipima, unaposikia ile dhamiri yako inapokushawishi nasema kwamba hapo umekosea, unapata nafasi ya kuondoa kibaya na kuingiza kizuri. Kwa hiyo hiyo ni process, hiyo ni kazi ambayo inafanyika ndani ya Ukristo kila wakati. Kwa hiyo mambo yale mabaya, uongo, kukasirika, kusemana, mambo mengi hayo ambayo yaliorodheshwa pale yanatoka, na yale mazuri, ukweli, upole, kubariki, kupendana yanaingia ndani ya maisha yetu. Tuendelee kusoma kwa pamoja Waefeso 5 mstari wa 15 hadi 17. Inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tunaambiwa Bwana tusiende kijinga. Na watu hawa ambaye wanaambiwa hiyo sio watu ambaye hawajampokea Mungu, ni watu wa Mungu ambayo wanaishi katika Kristo, ambayo wanaendelea katika ufuasi wao. Wanaambiwa msiende kijinga. Mtafute mapenzi ya Mungu, tafuta mapenzi ya Mungu. Ni kuishi kwa kujaribu kumpendeza Mungu katika kila hali. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza juu ya Mungu kusudi tujue yeye anapenda tuwe vipi, halafu tujitahidi kuenda na kuishi kufuatana na jinsi yeye anavyopenda. Ni kumweka Mungu mbele katika maisha yetu. Yeye awe ni kitu cha mwanzo ndani ya maisha yetu. Ni kumtegemea Mungu ndani ya maisha yetu. Kwa sababu unapomweka Mungu mbele, wakati mwingine inabidi mambo mengine uyaweke pembeni, si ndio? Kama utamweka Mungu mbele, kuna kitu kitahitaji kuondoka kusudi ile nafasi apate Mungu. Kwa hiyo saa nyingine hata kazi yako itabidi upunguze kusudi upate nafasi ya kukaa na Mungu. Na wakati kazi yako unaipunguza, huenda pato lako litapungua. Utahitaji kumtegemea Mungu afidie, abariki zile kazi unazofanya, au muda wa kazi unaotumia aibariki kusudi bado uweze kuendelea na maisha yako. Unanielewa? Tunahitaji pia kumkiri Mungu kama Bwana wetu, kama mtu tunayemfahamu au Mungu tunayemfahamu, kama Mungu tunayemfuata. Na tunahitaji kujifunza na kujaribu kufuata mfano wake. Tuendelee kusoma Filipo wa kwanza mstari wa 27 na mwanzoni pale nasema hivi: lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Unaona tena hapo, mwenendo wetu unahitaji kufuatana na Injili ya Kristo. Mara nyingi tunadhani kwamba watu hawatuoni, watu hawatuangalii. Labda tunakaa katika mazingira na watu pale hawajui kwamba sisi ni Wakristo. Tunasema kwamba basi naweza nikaishi kama ninavyotaka hapa kwa sababu hao hawanitambui kama Mkristo, wananitambua tu kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo sihitaji kufikiria sana. Lakini sio hivyo. Tunahitaji kujaribu kuishi kufuatana na Injili ya Kristo, mwenendo wa kiinjili pote tulipo, kwa sababu wewe na mimi tunatakiwa tu nuru ndani ya ulimwengu. Kwa hiyo unapoingia katika mazingira mapya, watu wakuone kwamba wewe ni tofauti na watu wa kawaida, kwa sababu wewe kuna kitu ndani yako ambayo kinahitaji kutoka. Ni kama vile kisima kinachobubujika tu, na yale mazuri yanatoka na watu wanaona, na hawakuoni wewe, wanamuona Kristo ndani yako. Na hiyo ni point yenyewe. Katika ufuasi tunahitaji kuonyesha Kristo, kwa sababu tunapoishi kiinjili, dunia inaona kwamba kuna kitu cha maana ndani yetu. Kwa hiyo tunahitaji kujiuliza kila siku, je, ninaishi kiinjili? Ninaishi kama Yesu anavyotaka? Na hiyo tunapojiuliza maswali hayo, tunapata njia ya kurekebisha yale madogo madogo, sio kutafuta kujihukumu katika hayo. Hiyo ni muhimu sana kukumbuka kwamba hatutafuti kujihukumu na kujikatishia tamaa kwa sababu labda tunaanguka au labda hatukufikia ile alama tuliyokuwa tunakusudia kufikia. Hapana, tunahitaji kuangalia maisha yetu kusudi tuweze kurekebisha polepole kwa msaada wa Mungu, na yeye yuko tayari kutusaidia tunapojiweka wazi mbele yake na kukiri na kumwomba msamaha na msaada wake. Tusome Wafilipi sura ya pili, ni sehemu ya mwisho katika kipindi hiki, sura ya pili mstari wa 12 hadi 18. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyoitii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, Utimizieni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Mnakumbuka tulianzia hapo pia. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotea. Yaani muwe tofauti na watu wa kawaida, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Unaona, tunatakiwa kuwa nuru ndani ya ulimwengu. Mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafurahi tena, nafurahi pamoja nanyi nyote. Nanyi vivyo hivyo furahini tena, furahini pamoja nami. Hapa Paulo anasema kwamba tunahitaji kuonekana tuko tofauti katika jamii, na hiyo ni changamoto kubwa sana kwetu sisi wa Kristo. Tusijifunze tu dini, tuishi imani yetu katika mazingira yetu. Tunamaliza kipindi hiki hapa, na bado kuna kazi kidogo ya kufanya. Ngoja nione kama nitapata. Nayo karatasi ziko chungu mzima hapa. Na kazi ambayo ninakuachia sasa hivi ni hii. Fikiria maneno katika maisha ambapo wewe unahitaji kufanyia kazi wokovu wako. Labda una uwepesi wa kukasirika, labda wewe ni mwongo kidogo, labda wewe una tabu mbalimbali. Kila mtu anayo eneo ambayo labda inawezekana ni siri yake kabisa, lakini anaitambua mwenyewe. Jaribu kuiandika sehemu iweke, halafu uwe nayo katika maisha yako.
Uwe unaiombea, uwe unaishughulikia katika maisha yako. Kuanzia leo uanze kuona mabadiliko na utaona mabadiliko ndani ya maisha yako. Kwa hiyo ni kazi yako binafsi, huhitaji kunitumia mimi, isipokuwa ninaomba uifanye, na ninajua kwamba Mungu atakubariki na utapata hatua nyingine ndani ya wokovu wetu yako ya kufikia ule ukamilifu ambaye tutaufikia tutakapofika mbinguni. Okay, karibu sana katika kipindi kinachofuata, kipindi cha 7.